Katika msikiti huu, nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, katika wakati huu adhimu, katika masiku haya matukufu ambayo yatarajiwa sana ndani yake kupatikana kitu cha thamani sana, usiku wa Lailatul Qadr, usiku wenye cheo kuliko miusiku yote inayopita kwenye mwaka mzima. Na kwa sababu ya utukufu huo wa usiku mmoja huo, masiku 10 yote haya ambayo ndani yake ndio unatafuta usiku huo yakapata ubora mkubwa sana. Sasa sisi tunashika jambo litakalotunufaisha kwenye masiku haya, bali iwe sisi tuwe tumenufaika na kuingia kwa Ramadhani na kutoka kwa mwezi huu wa Ramadhani. Pana jambo muhimu sana la kulizingatia ambalo linahitaji wakati unasikiliza moyo zaidi kuliko masikio na kiwiliwili, kwa sababu kinaweza kikawekwa hapa kiwiliwili, lakini moyo, akili ikawa haiko hapa, faida ikawa ndogo katika haya mazungumzo ambayo tunayazungumza kuliko vile ambavyo thamani ya mazungumzo yenyewe yalivyo. Na inawezekana ikawa mtu kiwiliwili chake hakipo hapa msikitini, lakini sauti hii inafika huko aliko, ikiwa yuko dukani kwake au nyumbani kwake au popote pale alipo, moyo wake akauweka sawa sawa kwenye haya mazungumzo, akanufaika manufaiko makubwa kuliko yule aliyehudhuria kwa kiwiliwili chake, lakini moyo wake ukawa haupo. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Hakika katika hayo mnayoambiwa, aya za Qur'ani mnazosomewa, kuna ukumbusho mkubwa sana. Kwa nani? Kwa yule ambaye atakuwa na moyo. Haimaanishi kwamba sisi wengine hatuna mioyo, lakini je, moyo umehudhuria? Au alqa as-sam'a wa huwa shahid, ametega mtu sikio lake, yuko hadhir, anajitathmini wakati mazungumzo yanaendelea. Na likizungumzwa jambo asiiweke mwanadamu nafsi ya jirani, labda huyo ni jirani huyo, labda huyo ni fulani huyo, aiweke nafsi yake katika mizani hiyo. Kipimo hicho ndicho kitakachompa mafanikio ya kujijua mimi nishafikia au sijafikia katika daraja ambayo inatakiwa. Ukiweka nafsi ya jirani, ukimfikiria labda fulani huyo, faida itakuwa ndogo sana katika mazungumzo haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutunuku kule kuingia tu katika huu mwezi wa Ramadhani, wallahi ni tunuku kubwa, lakini tunuku hili litawaliza baadhi ya watu. Utashangaa wewe ukisikia subhanallah, yani mtu atunukiwe kuingia kwenye mwezi wa Ramadhani, kisha baada ya kumalizika Ramadhani ajiajute siku akionyeshwa na Allah tabaraka wa taala, wewe ulidiriki Ramadhani 5 wewe katika maisha yako, wewe ulidiriki Ramadhani 10 toka ubalele, wewe ulidiriki Ramadhani 30 toka ubalele, lakini wewe majuto matupu, hamna faida huko, majuto matupu kwako wewe. Angalia Ramadhani zako. Inawezekana vipi hiyo? Inawezekana. Jibril alayhi salatu wassalam alikuja kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, nitasema maneno na wewe unatakiwa useme amin. Haya maneno gani hayo? Asema rahima anfu rajulin adrakahu Ramadan, amekula hasara mtu ambaye imemdiriki Ramadhani, hata kharaja, mpaka Ramadhani ikatoka, wala yughfar lahu, mtu huyo akasamehewa dhambi zake. Tayib, wangapi ambao watakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Na tumesema hapa usimfikirie jirani, yani usiweke nafsi ya tatu, weka nafsi yako wewe na mimi niweke nafsi yangu katika haya mazungumzo.
Kisha jitathmini, jichemshe kama maji ambayo yanataka kupikiwa sima, jichemshe kweli kweli, halafu ona faida ambayo utaondoka nayo hapa. Amekula hasara mtu ambaye ataingia kwenye Ramadhani mpaka Ramadhani itatoka hajasamehewa madhambi yake, na mijidhambi inayosokota ni mijidhambi mikubwa mikubwa, ambayo mijidhambi hiyo mpaka iombewe tauba, mpaka iombewe tauba. Sasa kana kwamba mwanadamu anapopewa fursa ya kuingia kwenye mwezi wa Ramadhani, kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa fursa ya kuingia katika soko ambalo wanaingia wafanyabiashara wakubwa peke yao. Yaani vitu vinavyouzwa humo ndani ya soko hilo si vitu ambavyo anaweza kununua yoyote, ni watu ambao wameshiba na wanajulikana hasa kwamba hawa ni washefa. Na mimi na wewe tukipita nje ya duka kama hilo, huwa tunapita kwa kutizama tu kwamba mie siwezi kuingia mule kununua kiatu nitakachokwenda kukinunua mimi Kongowea, kile kile kinachouzwa kwenye duka hili mimi siwezi kukinunua. Kwa hiyo nitakwenda zangu Kongowea, nitakusanya kusanya vyangu 1000, alhamdulillah nimerudi na vitu vingi. Lakini 1000 hiyo hiyo kwenye duka lile ni ya kununulia toothpick peke yake, kijiti cha kuchokorolea meno kidogo. Watu wamenunua hivi alafu imeisha habari yake. Ndiyo Ramadhani hii. Akasema mmoja katika wanavyuoni, we ukibahatika kuingia katika mwezi wa Ramadhani usijichukulie kwamba wewe ni mzuhali anayezunguka mule sokoni, kwamba umepita pale sokoni wewe wazunguka tu katika watu wanaopita pale, huyu na tuktuki yake pi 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 pi, maoni makelele kisawa sawa, wewe wapita pale wasalimia watu, salamu alaykum, sasa vipi hali, mko vizuri bana, Ramadhani imeingia, biashara zinaendaje? Wewe wazunguka kwenye maduka, asema nina marafiki zangu hapa. La, kun tajiran, kuwa wewe ni miongoni mwa wenye kufanya biashara ndani ya soko lile. Alladhi, tena uwe ni mfanya biashara ambaye yarumu rubha alkabira daiman, anakusudia biashara, anakusudia faida kubwa, wala hakusudii faida ndogo. Usiakti kama wewe ni mfanya biashara mdogo mdogo, bidhaa yako ndogo, rasul mali, mtaji wako ni mdogo. La, mtaji wako wewe ni uhai, mtaji wako wewe ni afya. Uko hai na akili zako timamu, huo ndo mtaji katika soko hili. Sasa shindana na mabepari wote, shindana na majabari wote wenye kumiliki vya kumiliki, pambana nao, halafu lenga wewe ndo utoke katika mwezi huu katika soko hilo, utoke na faida kubwa ambayo watu watatoka nayo baada ya kumalizika soko hili. Linafungwa, linafunguliwa kwa muda maalum hilo, ayyama maadudat. Sijuzi tu hapa tuko tunapeana taarifa, taanza kusali tarawih, taanza kusali tarawih. Sasa tuko tarawih hapa, na kesho kutwa hapa tutaambizana, alhamdulillah, Ramadhani imekwisha, tumeingia katika mambo mengine, ayyama maadudat. Sasa anasema wa a'dhamu rubhi, na faida kubwa zaidi katika soko hili, faida kubwa zaidi katika soko hili, antushghila nafsaka, ni wewe kuishughulisha nafsi yako kila wakati, kila wakati, bima huwa aula biha wa anfaa laha fi maadiha, kwa jambo ambalo ni bora kwake, lina manufaa kwake siku ya Kiyama. Sasa wewe ushaingizwa katika mwezi wa Ramadhani, biashara kubwa itakayokupatia faida wewe ni biashara ya kuwa wewe hautumia muda na nyakati vizuri kwa kila jambo ambalo likihesabiwa siku ya Kiyama lina manufaa makubwa kwako. Wewe huoni umo katika mwezi ambao umeambiwa ukiswali sunna ilikuwa kama faradhi?
Na faradhi nayo ilipo mara mbili yake. Wewe huoni umeambiwa upo katika mwezi ambao usiku mmoja ukiupata, mathalan hapo masiku yake tulionayo, mmoja tu ukiupata huo wa Lailatul Qadr ni sawa na wewe umefanya ibada za miaka 83. Wewe miaka 83 usichukulie poa poa kabisa kabisa. Hapa tulipo msikitini tukiwatafuta wenye miaka 83 kama wanazidi watatu, kama wanazidi 83, 83 kwa usiku mmoja. Hivi wewe umeliona ili soko lilivyo? Waweza wewe ukaingia ndani yake ukafanya biashara ya siku moja, faida utakayotumia miaka 83 mbele. Ni biashara gani hiyo? Hii ndio biashara ambayo lam tadhur. Sasa hii biashara yataka wewe uwe unamiliki wakati, na ule wakati unautumia sana katika mambo ambayo hili uhakika nikikutana nalo yauma alqiyama lina manufaa na mimi. Hili rakaa mbili hizi, herufi hizi ninazozisoma za Qur'ani, moja tu ina thawabu 10 ndani ya mwezi ambao ndio una nembo shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, ndani ya soko. Na biashara hii anaweza kuifanya kila mmoja. Na ndani ya soko hili kuna bidhaa zinazidi ughali wake kuzidi bidhaa nyingine. Bidhaa zote ni ghali, lakini ziko nyingine zinasifika hasa kwamba hii hata hawa matajiri wenyewe wakitaka kuinunua wanatizamana kwanza, nani atasogea, kwa sababu mnada wake na bei yake iko juu. Asema mwanachuoni huyu, ukipata fursa ya kuingia katika soko hili, fahamu vizuri ya kwamba kuna bidhaa zinakuwa ghali kwa sababu ya materiali yake, kwa sababu ya maadili yake, zinakuwa ghali kupita zile bidhaa nyingine. Na hizo ndizo bidhaa ambazo wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisuna, hizo kwenye bidhaa kama hizo washindane wenye kushindana, kwa sababu haya mambo mengine mengine haya yanaweza kufanywa bila ya kushindana. Haya kuingia msikitini kuswali, kupata rakaa mbili tarawehi, kushika msahafu kidogo, kuna mambo mengine haya wewe na wafanyabiashara wenzio katika soko hilo mtayafanya tu kwa sababu mshaingia katika hilo soko. Lakini kuna vitu thamani yake ni kubwa, mwenye mfuko mdogo ndani ya soko hilo la matajiri watupu, naye pia anaweza akasema mimi sipiti pale, sina wazimu huo wa kununua kitu kile kwa bei hiyo. Viko vitu hivyo ndani ya mwezi wa Ramadhani, thamani yake ni kubwa sana. Asema fasil'atu wa inni laghaffarun la tubdhalu illa bithamani liman taba. Asema katika bidhaa ambazo ni ghali zenye thamani kubwa ni bidhaa iliyopewa jina ndani ya soko la Ramadhani, inni laghaffar, hakika mimi, yani Allah subhanahu wa ta'ala anasema mimi ni msamehevu sana sana. Na ndio maana ikasemwa amekula hasara atakayeingia katika Ramadhani mpaka Ramadhani ikatoka, ametoka na zigo lake la madhambi vile alivyo. Bidhaa kubwa yenye thamani katika huu mwezi Ramadhan ila Ramadhan mukaffiratun lima bainahun, ni kufutia madhambi. Tukatoka hapa hali ya kuwa tumepunguza mzigo wa madhambi, na madhambi yanayoelemea sio madhambi madogo madogo, ni haya madhambi makubwa makubwa tulionayo. Asema bidhaa hii yenye jina hili, wa inni laghaffarun, mimi Mola wenu ni msamehevu sana.
Kwa wazni wa fa'alun, msamehevu sana sana, hata kama mtu atakuwa amenishirikisha niko tayari kumsamehe. Lakini hii bidhaa haipatikani bure bure, kiuzembe uzembe. La tubdhalu, haipeani, illa bithaman, isipokuwa kwa thamani yake, fulusi zake za kununulia bidhaa hiyo. Liman taba, ni kwa yule ambaye ataketi na kuidhalilisha nafsi yake, akaleta tauba, akamwaga machozi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na akataja maneno mbalimbali ya kubembeleza mpaka asamehewe. Sasa tuketi hapa, mimi na wewe tuketi hapa, mimi nina madhambi yangu ya kubwa na ya kujana, wewe una yako. Sasa ndo Ramadhani imeingia, tokea imeanza mpaka hapa tulipofika. Ndio swali sasa linaulizwa, ushafanya toba? Hili swali. Hii Ramadhani imeingia, ushaswali tarawih, ushasoma Qur'ani, ushaenda, usharudi, okay, eka pembeni yote. Swali, amekula hasara ambaye itamalizika Ramadhani hajasamehewa madhambi yake. Na hiyo bidhaa ya kusamehe madhambi inauzwa kwa thamani. Allah anasema wa inni laghaffarun liman taba, mimi niko tayari, lakini kwa yule ambaye atatubia. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubieni kwa Allah toba iliyokuwa ya kweli, toba iliyokuwa safi, isiyokuwa na ghumudhi na mavumbi mavumbi ndani yake. Tubia kikweli kweli, muahidi Allah tabaraka wa taala kwamba mimi nina azman akidan alla a'siyaka ba'da hadha shahr, mimi nina maazimio ya nguvu, sirudi tena katika madhambi baada ya kumalizika mwezi huu. Taubatan nasuha, toba kweli kweli. Mimi na wewe tushatubia, tushaketi kukaa kitako kulitaja dhambi letu moja moja katika madhambi tuliyoyafanya na kumwambia Allah, nilikukosea kwenye hili mimi, sasa nakuomba ya Rabbi unisamehe. Tushafanya hivyo? Hatujafanya bado. Kila mmoja akiipima nafsi yake. Ramadhani toka imeanza, my friend, ushatoa machozi mara ngapi? Ushatoa machozi mara ngapi wewe ya kukiri kwamba nilifanya makosa ya kumkera Muumba Subhanahu wa Ta'ala, na nilikuwa mimi ninaona haya binadamu kuniona katika madhambi hayo, lakini sioni haya Allah tabaraka wa Ta'ala anaona. Akasema fala takun safihan, hebu jitahidi usiwe mpumbavu, usiwe mjinga. Turidu almadina safi, ukawa wewe unalenga kupata bidhaa yenye madini safi, kama ni dhahabu, dhahabu pure, wewe wataka hilo. Bithamanin bakhsin, lakini kwa pesa ndogo sana, kwa thamani ndogo sana. Wataka kitu kikubwa kwa thamani ndogo. Wataka ikimaliza Ramadhani wewe uhesabiwe umo katika watu wa Firdausi al-A'la. Wataka hivyo wewe, na mimi nataka hivyo. Sawa, hiyo pepo ambayo wewe wataka kuinunua hivyo, bidhaa hiyo ni ghali. Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man khafa adlaj wa man adlaja balagha almanzil, ala inna sil'ata Allahi ghaliyatun, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Fahamuni biharfi tanbihi, ala, zindukeni, fahamuni, inna sil'ata Allahi ghaliyatun. Kisha inakuja tena taukidi, athili ya mkazo, hakika isiyokuwa na shaka bidhaa anayoiuza Allah ni ghali jamaa, ghali. Ala inna sil'ata Allahi aljanna, fahamuni bidhaa anayoiuza Allah ni pepo.
Sasa usiwe wewe na mimi nisiwe, tusiwe wajinga, tusifikirie tukirahisi rahisi. Ramadhani imeingia mpaka imetoka, tushaenda peponi. Uongo, si kweli, si kweli, si kweli. Kwa kuingia na kutoka Ramadhani, alhamdulillah, ndio hiyo tu. Si kweli, si kweli. Yataka watu washindane na kila mmoja aihesabu nafsi yake kuwa mimi wakati wowote ninaweza kushindwa na wenzangu wakaipata wao. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema biqadri al-kaddi tuktasabu al-maali wa man talaba al-ula sahara al-layali atarumu al-izza wa tanamu laylan yaghusu al-bahra man talaba al-laali. Biqadri al-kaddi tuktasabu al-maali, kwa kiwango cha tabu na kupindika na kupambana ndiyo hupatikana nafasi za juu. Usitake wewe uzunguke zunguke tu halafu upate nafasi za juu miongoni mwa wale wanaopata nafasi za juu. Na mimi nisilenge hivyo. Asema huyu, la takun safihan turidu almadina safi bithamanin bakhsin, usiwe mjinga wewe, wapoteza muda wako tu, nataka kile nataka kile, huna kitu cha kupatia pale. Usiwe hivyo, jichange, pambana. Msongamano wa watu ukiwa mkubwa, pigana vikumbo, fika wewe mwanzo, pisha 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 mpaka ufike wewe mwanzo. Nimefika na pesa zangu ni hizi, nataka hiyo kitu. Man talaba al-ula sahara al-layali, mwenye kutaka utukufu hukesha usiku. Wataka firdausi al-a'la alafu usiku umelala. Wataka firdausi al-a'la saa moja wewe la qiyamu al-layl. Wasema ataka sifa imamu huyu, ataka sifa, airudia aya moja mara mbili mara tatu, airudia rudia tu aya hiyo moja. Si ushaisoma mara moja ipite, uende zako umalize. Wewe wajua hiyo aya maana yake? Pengine hiyo maana yake waombewa dua wewe, mwache imamu airudie mara mbili mara tatu mara nne. Mtume alikuwa akipita kwenye aya za pepo ustopu kwanza, kuomba dua za pepo sawa sawa, kisha ndo kuendelea mbele. Akipita kwenye aya za moto ustopu kwanza, kimya, kuomba dua za kuachwa huru na moto, kisha uendelee. Hakuna zile ibada kwa robo bwana, tushaswali tarawih, tumemaliza tahajjud, hakuna koromolawani. Ni ibada yenye khushu, yenye uchamungu, yenye unyenyekevu, tukaipa muda wetu na nashati zetu, uchangamfu wetu, halafu ndio tumwambie Allah, ya Rabbi, tumefanya uchache wetu, tutakuomba sasa tutimizie ile miadi yako. Atarumu al-izza wa tanamu laylan, asema hivi, wewe wataka utukufu wa kiasi kama hicho, eti ufufuliwe na Abubakar Siddiq, ufufuliwe na Umar ibn al-Khattab, wewe halafu usiku umelala. Wewe usiku umelala, wewe umelala usiku, wewe umelala usiku. Ramadhani haijakusaidia kitu, maana Ramadhani inawasaidia watu wale ambao hawana tabia za kuamka usiku kusali katika siku za kawaida. Ramadhani ndio inawalea. Wewe si ulikuwa unasali tarawih kila siku Ramadhani wewe? Sasa mbona baada ya Ramadhani ukishakumaliza kusali sala Isha huna wewe qiyamul layl hata rakaa mbili? Achana na rakaa nane juzuu nzima, watana nazo rakaa mbili. Kwenye rakaa ya kwanza kul ya ayyuhal kafirun, kwenye rakaa ya pili kul wallahu. Wewe huna. Na nikisema hivi wewe huna, usimfikirie Bahamadi, Bahamadi hana. Wewe na mimi, kila mmoja yeke nafsi yake, hatuna. Mbona hapa taswali mpaka tumaliza witri, alhamdulillah, halafu nje ya Ramadhani witri ya rakaa moja. Yani swali wewe qiyamul laili chako, rakaa zako za usiku mbili, wala usizifanye refu, huziwezi, ndio umechoka. Qul huwallahu na qul ya ayyuhal kafirun, kisha malizia na witri moja, kitendo ambacho hakichukui zaidi ya dakika 10.
Lakini kiwe kila siku, kiwe kimedumu, iwe umeingia katika Ramadhani umepata lesson, umefunzika. Iwe wewe unataka kufufuliwa na Abubakar Siddiq wewe na Umar ibn al-Khattab, kisha usiku mzima walala, na wakati mwingine adhana ya alfajiri ndio ya kuamsha au iqama. Hapana, atarumu al-izza wa tanamu laylan yaghusu al-bahra man talaba al-laali. Asema al-Imam, wenzio wanakwenda kupiga mbizi baharini kwa ajili ya kutafuta lulu, wanakwenda wanazama, wanapambana na miji nyangumi, miji nyangumi, miji samaki mikubwa mikubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha vitu vya thamani sana kwenye matapishi ya nyangumi, lulu na marijani. Akitapika mule waweza kuokota vitu vya thamani sana. Watu hupiga mbizi kwenda, watu hutenga muda wao kwenda kutafuta chaza huko, hujikata maguu kwenye mawe na majabali huko baharini. Atafuta nini? Atafuta chaza zile, azikusanya, apasua moja baada ya moja, kwa sababu ndani yake Allah ameficha kitu cha thamani. Lulu imefichwa kwenye sadaf, ngome ngumu, sio kitu chepesi chepesi, sadaf, kwa sababu ni kitu cha thamani, kinataka upambane mpaka ukipate. Sasa watu wanaotafuta dunia wako tayari kupiga mbizi chini ya bahari, dhulumatun ba'duha fawqa ba'd, viza juu ya viza, chini huko enda mtu kutega mitego nini, atafuta jodari tu, avue jodari, avue samaki. Nani huyo? Mvuvi atafuta dunia yake. Kisha wewe usiku kucha umelala, utaka Firdaus? Si masala ya kwamba tunatishana. Na kuna baadhi ya watu husema jamaa kwa kutisha huyu. Si masala ya kutishana, ni masala ya kuambizana ukweli, ni masala ya kuambizana ukweli. Mimi na wewe tutataka Firdaus, tutataka kutoka katika Ramadhani tumesamehewa madhambi. Wakipima hichi kitu kusamehewa madhambi, wewe utoka umesamehewa madhambi kwa sampuli hii basi tuliyo nayo sisi yataka juhudi kubwa sana. Asema huyu bwana, idha raaita ar-rajula yashtari al-khasisa bin-nafis wa yabi'u al-'azima bil-haqir fa'lam bi annahu safih. Ukimwona mtu ananunua kitu duni sana kwa thamani kubwa na anauza kitu cha thamani kitukufu kwa bei ndogo, fahamu huyu mtu ni mpumbavu. Huyu ni al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, asema ukimwona mtu ananunua kitu chenye thamani ndogo, yeye akinunua kwa bei kubwa, na anauza kitu chenye thamani kubwa kwa bei ndogo sana, fahamu kwamba huyu mtu ni mpumbavu. Wako baadhi ya watu wako hivi katika hii biashara ya Ramadhani, ataka kitu kikubwa kukinunua kwa bei ndogo na anauza kitu chenye thamani kubwa kwa bei ndogo sana. Wako baadhi ya watu wanaweza kuukosa usiku wa Lailatul Qadri kwa sababu ya usingizi, usingizi wa kidunia. Usingizi nini? Usingizi, kachoka, usingizi. Maanake huyu kauza kitu chenye thamani kubwa kwa bei ndogo sana, na huyu mwingine ataka kununua kitu chenye thamani kubwa kwa bei ndogo sana. Hawa watu ni wapumbavu, na ni lazima sisi tujitoe katika magurupu ya watu kama hawa. Sasa wao ukitaka kununua msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, hapa ndipo pahala mimi napotaka, ambapo Jibril asema amekula hasara atakaingia kwenye Ramadhani mpaka ikatoka hajasamehewa. Hiyo kitu ni ya thamani sana sana. Sasa anayetaka kununua msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kulia na Allah kwa tauba ya kweli, huyu mtu anafanya mchezo katika hii biashara. Wallahi ni tauba. Mimi na wewe tushapitia mambo mengi huko, kuna mambo tushasahau kwenye ujana huko, tushafanya mengi tu, Na Allah tabaraka wa taala anasema ahsahu Allahu wa nasuhu, Mwenyezi Mungu ameadhibiti yote, ameandika, lakini wenyewe washayasahau mambo ya miaka mitatu minne nyuma, wala ukumbuki kama ushalifanya lile jambo, wala alikukereketi katika nafsi yako, wenda ukizunguka ukirudi. Allah subhanahu wa ta'ala yafrahu bitawbati abdihi min ahadikum saqata ala ba'irihi fi ardi falati. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah anafurahi mno kwa tauba ya mja wake, yani mja anapoketi peke yake nyumbani kwake huko usiku analia na Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, nilikukosea. Anayatafuta machozi, ya Rabbi, machozi yangu yako mbali, ni machache, lakini nayakamua mpaka yatoke. Chozi moja atakalolitoa mtu kwa ajili ya hofu ya adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu katika sababu za kufunikwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Chozi moja tu, tushatoa machozi. Machozi sisi huyatoa kwenye kucheka. Kwa pahala mtu kakaa maskani hivi achekeshwa, acheka mpaka atoa machozi. Inamwambia mtu utanivunja mbavu, utanivunja mbavu. Ewe wewe, atakuvunja mbavu? Asema unanivunja mbavu zangu bwana, anacheka. Na akikosekana kwenye maskani, kwenye kibaraza, mtu kama huyo, watu wasema da, haijachapuka leo, haijachapuka. Wewe umwaga machozi yako kwenye kucheka, kwenye mambo kama hayo, kisha chozi lako wewe kwenye tauba halipo hivyo. La, nataka unyenyekevu, nataka kukiri, yataka moyo ukubali kwamba mimi ni mkosefu. Al-Imam Ibn al-Qayyim anatumalizia darasa yetu, anasema iqraruka bil iflasi ainul isabati. Sasa basi, wakati tupo tunakwenda kuitafuta bidhaa yenye thamani inayoandikwa wa inni la ghaffaru, mimi niko tayari kusamehe Mola wenu, lakini kwa sharti liman taba, kwa atakayetubia. Toba yetu hii iwe iko hivi, iwe ndani yake ina iqraru bil iflas. Kwanza mtubiaji awe anakiri kwamba amefilisika, yeye ni mnyonge, yeye si mkwasi, yeye ni muhitaji, na muhitaji siku zote yuko tayari kugaragara kwenye matope, lakini apate anachokitaka. Yule anayejiona kashapata hujiweka pembeni wakati watu wanafanya vurugu kutafuta. Ukaa pembeni viwatizama, mbona wewe wewe pale? Nasema wacha wafanye fujo na wacha ukishakumaliza nitaingia pale nitakipata kwa pesa. Huyu nani huyu? Huyu ni yule ambaye anajiamini kwamba ninacho na ninaweza kupata. Yule ambaye anajijua mie sina na nikikosa hiki hapa mimi nalala na njaa na watoto wangu, hufika foleni pale na hupigana kweli kweli, mbona wanipinga kwenye foleni hii, ni zamu yangu mimi, kwa sababu anajijua mimi sina, mimi sina. Sasa kwenye haya maombi, kwenye hii toba, wako wale watu, Mwenyezi Mungu samehe madhambi yangu yote yaliyopita, yaliyotangulia, ni nini. Hiyo ni kitu mbaya. Hiyo sio yule mtu ambaye anakiri katika moyo wake kwamba mimi nimefilisika. Yaani jihesabu kwamba wewe, mimi sina kitu cha kwenda kunitetea mbele ya Allah, mimi nina madhambi matupu. Sasa haya madhambi nipambane nayo yaondoke. Mimi nimefilisika, sina kitu katika mema, sina kitu. Asema wa'tirafuka bil khata'i nafsu al-isaba, na kule kukiri kwako kwamba wewe ni mkosefu, hilo peke yake ni jambo lenye kuonyesha kwamba wewe umepatia pahala ndipo. Sasa keti wewe, piga magoti, kiri kwa nafsi yako kwamba bado hujafanya kitu. Hili ni jambo la kwanza. Ya ayuha nnasu antumul fuqarau ila Allah. Ikisoma aya hii, enyi watu nyinyi nyote ni mafakiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu huwal ghaniyul hamid, na Allah ndiye mkwasi mwenye kuhimidiwa. Ikisoma aya hii, wengi katika sisi hufahamu ufakiri wa mali, La, ufakiri maana yake ni kuhitaji, hitajio. Nyinyi nyote mwamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ndo mkwasi, hamhitaji mtu. Kwa hivyo wakati ule sisi tunanyenyekea kwenye kuomba msamaha, ili tukitoka kwenye Ramadhani tuwe tumesamehewa, tusiwe katika waliokula hasara. Imeingia Ramadhani, imetoka hawajasamehewa, na biashara kubwa imetangazwa, tutainunua kwa msamaha. La ghaffarun liman taba, atasamehewa mwenye kutubia. Toba iwe imeambatana na jambo kuu la kwanza ni kuwa mtu anakiri kwamba mimi sijafanya kitu bado, sina kitu kitakachokwenda kunitetea mimi mbele ya Allah. Sasa hapo utaona mtu analia, ya Rabbi, mimi sina kitu alafu nina mijidhambi kama hii, itakuwaje siku hiyo? Lakini pia mtu akili, mimi ya Rabbi, kweli nilikosea pale pale, mimi nilikuwa ni mkosefu, adabu zangu zilikuwa ndogo kwako, hukustahili wewe kufanyiwa vile. Anakiri, analia na Mola wake na kukiri makosa yake. Hapo ndipo pahala ambapo ile toba yake inaweza ikawa na nafasi mbele ya Allah. Tena anafanya ilha, arudia rudia yale maneno, arudia rudia yale maneno, arudie. Usiseme tu ya Rabbi nisamehe, usipite, rudia, kariri mara nyingi, huku unalia kwa unyenyekevu. Hakuoni mtu, uko peke yako, tafuta pahala umekaa peke yako, peke yako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, walia na Mola wako shingo upande. Akasema hadha Siddiq. Ukimwangalia Abu Bakar Siddiq, yumsiku bilisanihi wa yaqul, anauzuia ulimi wake hali ya kuwa anasema hadha awradani almawarid, huu ulimi huu ndio ulionifikisha katika kila balaa. Katika Allah Ta'ala yunashidu Hudhaifa, na upande wa pili ukimwangalia Umar ibn Khattab anamlisha kiapo Hudhaifa ibn al-Yaman kwa kumtaka amwambie, maanake Hudhaifa alikuwa amepewa orodha ya majina ya wanafiki. Umar radhiyallahu anhu anamfuata anamwambia, hal ana minhum, hal dhakarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minhum, je, mtume amenitaja mimi katika orodha ya wanafiki? Ibn al-Qayyim asema, angalia vizuri mambo haya mawili yatakufanya wakati unaomba toba wewe uvizingatie sana vitu viwili vya muhimu sana. Asema walmukhlitu ala bisati al-amni, mtu mwenye kuchanganya mambo mawili haya yupo katika busati la amani insha Allah. Ukiweza kuyachanganya haya mawili, yategemewa sana wewe uko katika busati la amani, katika wale watu ambao ikimalizika Ramadhani wamesamehewa. Vipi? Usije ukajifakhiri kwa kheri yoyote uliyoifanya. Yaani mpaka sasa wewe usije ukajiona mimi alhamdulillah Ramadhani hii nimeifanyia kazi. Shahri shahri, utaona uzito wa kuketi kuomba msamaha. Si ushafanya kazi? Si ushamaliza wewe kuswali matarawehe? Si ushasoma Qur'ani, ushaumaliza mara mbili msahafu? Wallahi utaona uzito wa toba. Jambo la kwanza, ivunje nafsi yako, ione imefilisika. Usijifahiri kwa lolote ulilofanya. Ulimi huu ubane huu uzuie. Abubakar asema huu ndio ulionifikisha katika kila balaa, huu ulimi. Kisha upande wa pili, nafsi yako ile ijione daiman ni mtu mkosefu mwenye kumkosea Allah, na unajihofia kwamba mimi ni katika watu, yawezekana ikawa katika watu waovu ambao Mwenyezi Mungu anawachukia. Sasa kwa ile hofu itakavyokuwa inajika, ndivyo utakavyokuwa unalia wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo Umar radhiallahu ta'ala anhu, sahaba wa Mtume, alivyo hofu, yawezekana mimi nimetajwa katika watu wanafiki. Hivyo wafikiria huyu mtu akiwa analia na Allah, ya Rabbi niepushe na wanafiki, ya Rabbi usiniadhibu. Wafikiria atakuwa analia vipi wakati nafsi yake tayari ashaiweka katika orodha ya watu kama wale? Lakini mimi na wewe tukishakujiweka katika orodha, mimi ni Abu Bakar, wewe ni Umar, Yule ni Ali, yule sijui ni Uthman, tushajiweka hapo na matarawehe yetu na nini. Hatutaomba tu, wallahi hatutulia na kumwaga machozi katika toba zetu. Kwa hivyo tumuombeni sana Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku vitu hivi viwili, kujiona kwamba sisi tumefilisika, bado hatujafanya kile kilichotakiwa kufanya mpaka hivi sasa, Ramadhani iko hapa. Lakini pia aturuzuku kujiona kwamba sisi ni wakosefu wa adabu kweli kweli, twaweza kuwemo katika orodha za waovu. Sasa kwa hofu hiyo, ili tupate kumlia Allah subhanahu wa ta'ala tutoe haraka katika mazingira hayo, hapo huenda ikawa na sababu ya kupata amani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah tutatosheka na hapa. Mazungumzo haya ni marefu na yamejaa na mengi. Tumwombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Kama umechelewa kuswali isha alafu kabla kupata tarawih endelea, alafu ukaingia kwa tarawih ukaswali pamoja rakaa mbili, alafu ukamaliza rakaa mbili, inawezekana hiyo kuswali?
Auliza ndugu yetu swali, umekosa jamaa ya swala ya tarawih, swala ya Isha, umekuja umemkuta imam aswali tarawih, wewe waweza kuunga ile jamaa ya Isha ya tarawih kwa ajili ya nia ya Isha? Naam, yajuzu imam kuwa anasali kwa nia ya sunna, maamuma anasali kwa nia ya faradhi. Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba wa Mtume huyo, alikuwa aswali Isha pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha atoka enda kwenye eneo la watu wake. Kwa mfano aswali hapa Mombasa mjini, kisha avuka elekea Likoni. Mfano watu wake wa Likoni wamsubiri yeye ndo msomi aje awaswalishe. Sasa akifika kule siku moja asoma sura refu, yeye aswali Isha pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akija huku ye aswali sunna au aswalisha wale watu wao wanaswali faradhi. Hapa ndio mahallu shahid, lakini min babi alfaida, akawaswalisha watu swala refu. Kuna watu wakavunja swala ile, wakaswali peke yao, wakaenda zao wakalala. Ilipomaliza ile swala, akapewa kesi sahaba wa Mtume, bwana wewe fulani amvunja swala, aswali peke yake, akaenda kulala. Ikatoka fatwa wanafiki wa idha qamu ila salati qamu kusala, ukisimama kusali simama kwa uvivu vivu. Yule bwana alipopewa habari kwamba sahaba wa Mtume ametoa fatwa kama hiyo, moja kwa moja akakimbilia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambia Rasulullah, sahaba wako huyu Muadh, sisi huwa tumsubiri yeye aswali hapa aje atuswalishe, akifika shachelewa, asubiri mpaka asubiri feri Likoni pale, zahma kubwa, akifika shachelewa. Sasa afika tena aswalisha swala refu, maanake yeye alikuwa asoma ile sura ambayo Mtume aisoma kule, aje isoma. Haya, Mtume siku hiyo asome suratul Baqara na huku enda akawasomea watu suratul Baqara. Sasa sisi tushachoka kumsubiri, tunataka kwenda kulala. Mimi nikavunja swala, nikaswali peke yangu, nikaenda kupumzika, siwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita Muadh, akamwambia, aturidu an takuna fattana ya Muadh, hivi wataka kuwa fatani wewe mwenye kufitinisha watu, wataka kugawanya watu msikitini wewe, wataka kuleta fitna, mzozo msikitini, watu waone huyu mnafiki hivi hivi. Usifanye. Mkiswalisha watu wapunguzieni. Wapo kuna watu wagonjwa, wapo kuna watu wana haraka zao, wapo kuna watu wenye haja, wana hivi wana vile. Ukiswali peke yako refusha utakapo, swali na watu, wape kile kipimo ambacho watakiwa. Kwa hivyo alhasil hapa, akija mtu imam yupo katika swala ya tarawih ya jamaa, ye aweza kuingia kwa nia ya salatu isha, swali naye pale. Imamu akitoa salamu katika rakaa yake ya pili, ye ainuka amalizia rakaa zake mbili, atakuwa ameipata ile salatu ya isha kwa jamaa insha Allah taala. Wallahu taala a'la wa a'lam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعد علينا شهر رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن في صحة وعافية قادرين على الصيام والقيام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا ممن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا فيها من المقبولين ولا تجعلنا فيها من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والحمد لله رب